कुछ खास है, कुछ पास है, कुछ अजनबी एहसास है, कुछ दूरियां नजदीकियां, कुछ हंस पड़ी तन्हाइयां। क्या ये खुमार है, क्या?
Haya, sasa ni time ya kusonga mbele tena katika episodi ya 10. Wanaita Pyar Ki Naika. Ni shujaa wa mapenzi. Hii ni sauti ya Vasco DJ The Magic Voice kutoka MVC Magic Voice Crew. Nambari ya kimawasiliano kibiashara ni 0712 311991. Welcome back.
कुछ साज है।
हाँ ओके जी।
Ilikuwa hapa binti anawasiliana na agent wa Uber aweze kumpeleka nyumbani kwa Kabir.
क्या अपडेट है?
Anaambia nipe ripoti.
Ridhima के hostel room के बाहर हूँ।
Anaambia nipo katika hostel ya Ridhima hapa. Nimekagua chumba chake, ambia kisha akamwambia kila kitu ambacho ameona. Aha.
ये है असलियत इस।
Kwa hiyo huo ndio ukweli kuhusu binti.
Interesting, very interesting.
Interesting. Very interesting. Vizuri vizuri sana. Au inapendeza. Inapendeza sana. Interesting. Very interesting.
Kabir से अर्जेंट बात करनी है। भैया।
Sema binti ni lazima.
मुझे अपना phone charge कर।
Naomba nichajie basi simu yangu.
ये लीजिए।
Ambia chaje hiyo hapo.
Thank you.
Asante. Amepanda bila kujua ni nani. Anachaji simu. Basi anaenda kula, kuna ukimya sio kwa kawaida. Ngoja nipige simu.
The number you have dialed is out of network.
Anaambia the number of dial is out of network. Namba unaopiga ni mtandao patikani. Sasa mbona namba haipatikani?
क्या रहा है यार?
Yuko wapi huyu? Mbona simu haipatikani?
समझ में नहीं आ रहा।
Sema nahofia kweli.
वंश बहुत तेज है।
Vanshi ni mtu mwenye akili nyingi sana.
Out तो नहीं हो गया?
Vipi kama akiwa amemshuku?
Network चला गया अचानक?
Network ghafla imekatika. Anasema hapa hakuna network. Katika eneo hili network imekatwa makusudi.
कौन ये?
Kwa nini? Hapa ni wapi? Kwa nani hapa? Kwa rais au? Ashangaa jumba linafunguliwa kama ikulu. Imeandikwa VR, yani Vanshi Rai Singhania Mansion. Bonge la jumba. Nashangaa wapi huku? Na mimi nilimwambia huyu jamaa huyu wa Uber anipeleke kwa Kabir ili ende kumpa ripoti.
गए आप मुझे।
Wanaleta wapi huku?
मैंने ये एड्रेस नहीं डाला था।
Mimi sikukwambia unilete huku bwana. Sasa nashuka nakuta
यार आपका ही इंतजार कर रहे हैं।
anasema si anakusubiri.
मगर मेरा यहाँ पर
Sasa mimi sikuja hapa, sikuwa napana kuja hapa.
आने के बाद
Anasema ukishakutana na Vanshi Rai Singhania, sio swala la kuplani, yeye ndo anakuplania, anakupangia uishije. Mwana mambo haya. Haya. Mtumishi maalum ambaye huyu ni kiongozi wa watumishi wa eneo hili anamkaribisha katika Vanshi Singhania Mansion, bonge la jumba. Ni zahabu zahabu tu nini, almasi almasi zimetapakaa. Kawa na hofu, kwa nini imeletwa huku?
ऐसे कैसे हो सकता है?
Hii imetokea tokea vipi?
Kabir का डाला
Nilimwambia nipeleke kwa Kabir.
की तरफ मुड़
Ghafla nimekuja katika nyumba ya Vanshi Rai Singhania. Mwamba mwenye anashuka huyo. Jamaa wanampenda bure kwa sababu ana akili nyingi. Anasema mimi waga naamua nani afike wapi.
मैं तय करता हूँ।
Umeelewa? Mimi ndo muamuzi nani afike wapi. Huwezi kujiamlia mwenyewe. Ndio maana kuna msemo anasema Vanshi Rai Singhania akija katika maisha yako lazima yabadilike au uende mbinguni.
Welcome तब
Ambia karibu, anasema karibu gani?
कोई अपनी मर्जी।
Karibu unamkaribisha mtu ambaye umemleta kinguvu.
ऐसे जबरदस्ती किसी को बिना बताए।
Wamlazimisha mtu kuja afu anamwambia karibu.
का मेरे सामने होना या ना होना उसकी मर्जी पे नहीं,
Anasema swala la mtu kuja kutokuja itegemea napenda au hapendi, nategemea mimi napenda au sipendi. Akamsogelea.
इंसान पे
Anasema lakini nategemea na mtu mwenyewe na mudi yangu pia.
VR के mood कीमत बनाता है
Kama huyo mtu ikimwona nafaa basi atafurahi, lakini kama huyo mtu ni uchafu kama uchafu mwingine
या फिर किसी
मुझे यहाँ नहीं।
ataangamia. Anasema kwani umeniita hapa?
था तुम्हें
Anasema kumbuka nilikupa ofa ya kazi,
हाँ तो हमारी बात हो चुकी थी।
tushazungumza kuhusu na nikakujibu sitaki nifanye kazi na wewe.
मैं आपके साथ काम नहीं करना चाहती।
तुम्हारी मर्जी नहीं पूछी।
Anasema sijakuuliza kama unataka au hutaki, nimekuambia tu takwa langu mimi. Sawa?
Sorry mister Rai Singh
Niambia samahani Mr. Rai Singani,
के घर की कोई चीज बनने में इंटरेस्टेड नहीं हूँ।
mimi sitaki
मैं अपना काम भी,
kutumikishwa. Mimi na kazi yangu na na uhuru wa kuchagua nani aniajiri.
मेरा फैसला अब भी वही है कि
Maamuzi yangu hayajabadilika na siwezi nikakufanyia kazi wewe.
मैं ऑफर कहता हूं
Na sasa mimi nikimuomba mtu kitu,
तो लोगों को वो order
yani si kwamba naomba, hiyo kwa lugha nyingine inakuwa ni amri. Sema nimezungumza kwa upole ila ni amri.
और जब मैं नो कहती हूँ
Na mimi nikisemaga hapana,
तो वो लोगों को नो ही सुन।
huwa nakuwa nimemaanisha hapana.
आप भी आदत डाल लीजिए।
Kwa hiyo inabidi uzoee hivyo. Dao. Hapa naongea kia najikaza, sema okay, wewe si unalipwa rupia 500.
था। एक महीने में इतना कमा लोगे।
Yaani kama 15,000 kila ukienda kumtembelea mtu, sasa mimi nitakupatia mshahara ambao hata katika maisha yako yote huwezi kuja kuutengeneza. Unasemaje?
होकर आप ये नहीं समझ सकते
Anasema je, ni mfanyabiashara lakini unashindwa kujua nani mwenye tamaa pesa na nani hana tamaa pesa.
मैं पैसों के लिए।
Mimi si mtu ambaye unaweza ukaninunua kwa pesa.
Good bye.
Goodbye. Kwa heri. Akashangaa binti namna gani ambaye anamtajia dau nono. Chochote ambacho nataka lakini bado hataki. Mara akaitwa. Nani? Kabiri ageuke. Nani kamwita? Anakuta ni Sia, dada yake na Vanshi.
Please
Ile mgonjwa sema tafadhali
मत जाओ Ridhima,
usiondoke Ridhima.
तुम नहीं जानती तुमसे पहली बार मिली थी,
Toka nikuone mara ya kwanza katika party nilihisi kama ulikuwa kama ndo rafiki yangu yani wa muda mrefu.
ऐसा लगा कि अपनी हो।
Ikabidi amsogelee Sia. Mpole kweli binti wa watu.
ठीक है।
Anambia sawa.
Thank you.
Asante.
Kabir जैसा प्लान किया था वैसा ही हो रहा है। मैंने
Anasema Kabiri, mipango yako inaenda kama ambavyo unataka. Hatimaye nipo katika jumba la Vansh Raisinghani.
कब से ज्वाइनिंग है?
Anambia okay, kazi lini?
आज
Aaj leo. Sasa hivi utaishi hapa. Hapa.
पर
हमारा सारा
Lakini anasema watumishi wangu wote wanaishi hapa. Hakuna stress.
किसी भी चीज की कोई,
Unapata chochote ambacho unataka.
तुम्हारी हर जरूरत का ख्याल रखा जाएगा।
Kila shida yako itatimizwa hapa.
Pick करने।
Lakini kuna vitu vyangu nyumbani sasa, haina haja.
नहीं,
Haina haja kwenda kuchukua mizigo yako na vitu vyako. Wewe njoo tu hapa. Njoo wapi? Ikabidi amfuate namna hiyo. Wapi huko ambako anampeleka binti ndio ashindwa kuelewa. Akamleta katika chumba fulani. Kafungua mlango, lakini cha ajabu, baada ya kufungua kile chumba, muonekano wa kile chumba ni kama chumba chake kule cha hostel kule. Picha zote zipo pale pale, vitanda vile vile, mashuka, maua, kila kitu kipo vile vile. Imagine unakwenda katika mji mwingine, unakaribishwa kama mgeni, unakuta chumba ulichokiacha kule kipo huku vile vile.
मेरा hostel room कैसे किया वंश ने?
Anasema vitu vyangu imekuwaje vimeletwa huku afu chumba kimekuwa vile vile?
इसे कहीं मेरी सच्चाई तो नहीं पता
Maana ameshajua ukweli kuhusu mimi. Yaani kisha muhamishie vitu vyote kavileta huku kwa mpangilio ule ule. Oho. Ina maana kisha nishtukia.
से मेरी
Asante.
इस इश्क में मर
Na hiyo basi nakamilisha episode ya 10. Wanaita Pyar Ki Naika sambamba na Vasco DDD DJ The Magic Voice kutoka MVC Magic Voice Crew. Ya kama alivyoambia awali kwamba picha ni mpya, kwa msije mkajiuliza mbona natoa kidogo kidogo vipande vifupi. No, ni picha mpya, kwa kinachopatikana ndicho ambacho kinatoka. No hard feeling, no povo, sio jamani? Then sawa.
अगर मांग ले